Ilipofika nafika nyumbani tu napigiwa simu, sijakaa hata kukaa, eti utuambie kama Gave alikufa. Nishapata taarifa sema Gave alikufa. Nikamwambia hapana, Gave anaweza akafa aje, anaweza akafariki aje, na mimi natoka kuongea na Gave na alitakiwa kuja sehemu ambayo nilikuwepo sasa hivi. Umeona? Kaniambia hiyo wanaulizia kwanza, kwa sababu wewe unajuana na viongozi na management yake, labda wanaweza wakakwambia habari ya Gave. Niambie tu amefariki sasa hivi. Nikachukua simu nikampigia manager yake ambaye anatembeaga naye anaitwa Kiasi Victor. Mimi kumpigia Kiasi Victor ananiambia BAMRISHO, Gave amekufa saa hii hatuelewi.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Hutojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi mtazamaji? I hope uko poa na una enjoy life. Karibu sana, mimi ni Shabani Osée Ngena S Money kutokea USA. Karibu sana, hii hapa ni Son TV. Moja kwa moja nimesafiri mileage za mbali sana mpaka Kongo. Ni mara baada ya kupokea taarifa za msiba, taarifa za majonzi kutokea Kongo Uvira, baada ya kumpoteza msanii wetu legend Mr. Gave ambaye sasa hivi ni marehemu. Nimtafuta kiongozi BAMRISHO ambaye ni moja kati ya vijana ambao wanasupport sanaa yetu, nikaona ni vyema tumtafute atuambie ilikuwaje mpaka ndugu yetu akapata umauti, atuambie kile ambacho anakijua. Kaa hapo hapo kutusikiliza mwanzo hadi mwisho. Habari yako kiongozi,
Salama.
uko sawa?
Bali. Ya tuko poa, ila hizo taarifa za msiba ndo zimetuweka tupo disappoint na hizo taarifa za msiba ndugu wetu.
Poleni sana ndugu zangu,
Ya tumeshapoa.
nimefurahi sana kupata kwenye Zoom ndugu yangu. Sio rahisi kupata mtu wa Kongo hasa sehemu kama Uvira kwenye Zoom. Nimefurahi sana.
Ya tunajikaza kaza bwana, tusijiachilie.
Sawa sawa, ndio. Taarifa ya msiba ni kama hivyo tumeipokea. Tunatamani utuambie zaidi kuhusiana na msiba, lakini kabla hatujaongelea msiba zaidi sana, tukufahamu kidogo, unaitwa nani, unaishi wapi? Karibu.
Ya, mimi naitwa BAMRISHO maarufu. Mimi ni mkazi wa Tanzania, Nyarugusu.
Okay.
Ila nimekuja huku kwenye mishemishe zangu za maisha moja mbili tatu, ndo nimefika huku Kongo kwa sababu nazoea sana kusafiri kuja narudi kuja narudi. Ya.
Okay. Sawa. Sawa. Nadhani wewe unafahamika na una support sanaa yetu sana, hasa vipaji vingi viko pale Nyarugusu umevilea. Tukufahamu kwanza, tofauti kwa na kusupport sanaa, wewe na Mr. Gave kuna mnafahamiana vipi labda?
Ya, na mimi okay. Mimi ni Mr. Gave
Aje ya Kongo.
pia kama kiongozi wake, kama jinsi nyinyi mnavyonichukuliaga ndio jinsi Mr. Gave na mwenyewe alikuwa ananichukulia. So mimi na Mr. Gave tulianza kufahamiana toka mwaka 2013. Kwa marafiki tukaishi, nikawa baadhi ya washauri wake wa karibu sana ambao walikuwa wakimshauri kimuziki, ndio bado hapo ameanza anza. Hadi sasa hivi nikaja nikawa hadi kiongozi mu management zake nilikuwemo, nilikuwa tena mshauri mkuu sana. Ndio hivyo, nilikuwa na ukaribu mkubwa sana.
Okay. Sawa, ni pigo kubwa sana kwa sanaa yetu, lakini pia zaidi sana hapo Kongo Uvira na zoni ya Fizi kwa jumla, ni pigo kubwa hasa kwa wasanii ambao walikuwa bado wanajitafuta. Tunatamani kujua kidogo ilikuwaje, ndugu yetu aliumwa, shida ilikuwa nini mpaka nini kimempelekea umauti? Hebu share na sisi kidogo ambao unaifahamu kuhusiana na kifo cha ndugu yetu Mr. Gave.
Ya Mr. Gave tuseme kifo akinaga formula, kifo huwa hakijawahi kuaga eti mimi nakuja Sababu mimi na ushuhuda mdogo, labda kuna watu wengine ambao wanaweza kuleta ushuhuda, lakini mimi na ushuhuda mdogo kwa sababu jana kabla hajafa mimi nilikuwa mtu pekee, baadhi ya watu ambao waliongea naye pia, na mimi ni mmojawapo wa wale watu ambao wameongea naye, kwa sababu nimejaribu kushare screen nani screenshot za mawasiliano ambayo tumeongea sekunda 21. Nilikuwepo Uvira na Jumamosi ya wiki tuliyoiacha hapa, Gave ni mtu ambaye tulikuwa naye kwenye tamasha ambayo alikuwa akialikwa Gave na Sadi Baba, so na mimi nikaenda na kijana Belami Muka na Ashley. Fika pale Gave ameimba vizuri, hajana tatizo yoyote, hadi picha tunazo na mavideo tunayo, aliimba vizuri. Kwa nilipofika jana hiyo jioni hiyo, sababu nilikuwa Bujumbura, nikasema acha nitoke Bujumbura nije Uvira. Nilipokuja Uvira jana, nikasema bana, mimi na tunaona sometimes mtu anakuwa na muda wa kuchili na marafiki, nachukuaga muda mwingi kuchili na wasanii, kuongea nao kuhusu sanaa na ushauri mwingi. Kufika saa 12 na dakika 20 saa 68 nilichukua simu nikampigia Mr. Gave aje sehemu ambayo nilikuwepo, aje tuongee. Akaniambia ndio nakuja, unisubiri saa 12. Imagine ilipofika saa 12 amesema nakuja, haina shida. Nikawa namsubiri, nilipomsubiri nikaona amekawa kuja, amechelewa kuja. Alipochelewa kuja, nikaambia marafiki zangu, bwana, huyu jamaa amechelewa kuja na situation ya hali ya huko Kongo Uvira sio nzuri watu kutembea usiku. Ilikuwa imeshakuwa saa 1, saa 2 kasoro. Nikamwambia hebu tuondoke zetu nyumbani. Nikampigia tena Gaga, akaniambia hapana, nakuja BAMRISHO, nitakuagizia hadi nani sekunda ambazo nimeongea naye. Nilipofika nafika nyumbani tu napigiwa simu, sijakaa hata kukaa, eti utuambie kama Gave alikufa. Nishapata taarifa sema Gave alikufa. Nikamwambia hapana, Gave anaweza akafa aje, anaweza akafariki aje, na mimi natoka kuongea na Gave na alitakiwa kuja sehemu ambayo nilikuwepo sasa hivi. Umeona? Kaniambia hiyo ulizia kwanza, kwa sababu wewe unajuana na viongozi na management yake, labda wanaweza wakakwambia habari ya Gave. Niambie tu amefariki sasa hivi. Nikachukua simu nikampigia manager yake ambaye anatembeaga naye anaitwa Kiasi Victor. Mimi kumpigia Kiasi Victor ananiambia BAMRISHO, Gave anakufa saa hii hatuelewi. Na hivi ukuye Gave anakufa saa hii. Ilikuwa aseme Gave ana nani tu akapitia aliongea eti sijisikii bien, sijisikii mzuri. Yeye kusema ajisikii mzuri, ikafika muda wale wa karibu yake wakanani, akasema nipeleke kwa maombi, wakaanza muombea, na pale pale ndo mtu alikuwa ishaanguka, yukuanguka alipitia crise yani, ndo wakampeleka kwenye chumba cha maombi, wakamwombea. Baada ya kumwombea wakasema ilikuwa sasa muende kwa hospitali. Yani sidhani kama alifika kwa hospitali, alikuwa akingaliki njiani, Gave ndo alikata roho. Yani sasa muda ambao mimi niliotoka nyumbani pale ambapo nilikuwa nimefikia nifike hapo hospital, ndio nikakuta sasa Gave amekata roho, ndio tukafanya utaratibu wa kuweka mwili wa marehemu mochwari. Umeona, ndio hivyo ilivyokuwa.
Da, poleni sana ndugu zangu, poleni sana kwa msiba.
Ya imeshapoa.
Ah, ina maana kabla hajafa au hajapata hiyo tatizo anasema ajisikii vizuri, hakuwahi kuonyesha dalili zozote za kuumwa kabla hapo?
Hapo kabla siku za nyuma hapo alikuwa akiumwa, alikuwa anaumwa tifoid.
Oh,
Umeona, anaumwa umwa, akawa naongea naye akaumwa na malaria, akawa anaongea kawaida tu, sababu huku malaria ni kawaida, homa hiyo kali ni kawaida. Sema hapana, atakuwa bien kwa sababu dimanche na samedi sa ameperform. Umeona, alikuwa vizuri tu, hadi clip tutakuagizia, alikuwa vizuri vizuri vizuri, akaperform vizuri. Umeona bwana.
ndio.
Mshtuko wa moyo ndio umemsumbua tu na ukampelekea mauti.
Mshtuko wa moyo.
Ya mshtuko wa moyo.
Oh, okay.
Sawa, nadhani hilo ni muhimu sana kutuambia kwa sababu kuna watu wanapeleka taarifa nyingi ambazo sio za kweli pengine au sio nzuri. Kuna watu wanasema kwamba sijui alipewa sumu sijui nini, na naona watu wanaingia hadi live wanaongea, lakini tumetaka kuhakikisha kutoka kwako kama meneja, lakini mtu wa karibu, nadhani hii itatusaidia sana kuelewa ilikuwaje.
Hiyo ndo tumeenda kwa sababu watu ambao walikuwepo, mimi tumetoa mwili ndani kwao, kwa sababu jana moto ulikuwa umejaa, tukamtoa tukampeleka nyumbani kwao, tukalala kule msibani. Leo asubuhi nikidhani nimeshawaagizia maclip ambayo tuko mochwari, na sidhani kama wale watu wote ambao wanatoa hizo taarifa kuna mtu ambaye ameingia mochwari. Tulivyoingia mochwari tulikuwa watu wa kuhesabiwa, ikiwemo na watu wa familia na mimi nilikuwemo ndani, unaona ya tukaingia na tukamaliza, tukaacha mwili mochwari sasa hivi ambao nimekuagizia hizo video, na familia imeshasema mtu amekufa na mshtuko wa moyo, na ndio walikuwa naye. Sasa kwa nini watu wasema amepewa sumu? Ni habari za watu hizo.
Oh, okay. Sawa. Wewe kama meneja lakini pia mwanasanaa ambaye unasapoti kufariki kwa Gave, unaona ameacha pengo gani? Labda unaweza kuzungumza kitu gani kuhusiana na pengo ambayo ameacha Mr. Gave hapo kwenye sanaa ya Uvira, lakini pia kwa wote ambao wanamfuatilia hata huku USA na sehemu zingine.
Baadhi, yani sema tu wanasemaga yote aliyefariki ndo anakuwaga mzuri, lakini kuna vizuri ambao mtu aweza akaficha tabia zake. Gave alikuwa mtu ambaye alikuwa ni exceptional, alikuwa mtu wa kipekee sana, kwa sababu aliishi maisha yake yote.
Kweli.
Ni mtu ambaye hakuwa mtu wa shida na mtu yoyote yule ambaye wewe unamjua. Yaani umeshawahi kuongea naye sio mara moja, sio mara mbili. Nikikwambia Jose tumpigie Gave, ulikuwa unasikia kisa alikuwa anaongea. Ni mtu ambaye alikuwa na nidhamu, ni mtu ambaye alikuwa legend na ni mtu ambaye alitoa mziki wa Uvira sehemu akaupeleka sehemu mpaka hapa ambapo ameuacha. Alikuwa mtu mkubwa sana kwenye upande wa sanaa, pia tena kwenye familia nzima, kwa watu wote. Gave alikuwa ni mtu ambaye yuko simple sana, kuwa na shida na mtu, na ndio maana umeona watu wengi sana wameumia sana hadi sasa hivi. Umeona watu wengi wameumia sana mzee. Hiyo sio hivyo, hata na mimi naongea na wewe sasa hivi, lakini kuna kitu moyoni mwangu ambako sio kizuri, ya ni hivyo tu kuongea, lakini umebaki na pengo kubwa sana kwa mziki wa Uvira, pia tena na mziki wa Kivu nzima, kwa sababu Gave alikuwa msanii wa Kivu nzima, alikuwa anaongoza. Unaona, yeah, ndio hiyo
Yeah. Kuna wimbo wake wa mwisho aliutoa, alikuwa anazungumzia hapo kama unataka kunifanyia kitu kibaya, hebu chunguza kwanza, mimi ndo nategemewa, sijui. Ulikuwa wimbo wa mwisho.
hiyo ya umegusa hisia nyingi za watu.
Umezua hisia nyingi.
Ulikuwa unaitwa Charge, Charge niko nayo pia.
Mm.
Hiyo hiyo jana ndo tulikuwa tunataka tuongelee swala la kuposti audio nyingine ambayo ilitakiwa itoke Jumamosi, inaitwa Wivu, haujatoka eh, lakini cover amesha posti kila kitu.
Mm. Poleni sana ndugu zangu.
Yeah.
Kwa upande wa familia ameacha mke na watoto au alikuwa bado single?
Siwezi nikaingia kiundani hapo, tutasubiri ratiba za familia. Familia ndio itatujuza, sisi hatu tukaingia sana ndipo kuhusu hilo, lakini pia watakachotuambia familia, kwa sababu hawajaongea chochote, ndio tutawajuza.
Okay, sawa. Sana ndugu yangu, nadhani uko kwenye msiba na watu tuna majonzi. Kwa hii pengo ambayo tumeipata, wewe kama mwanasanaa na unaweza kuambia nini watazamaji ambao watufuatilia zaidi sana kuhusiana na msiba ambao tumeipata, kupotelewa na mwanasanaa mwenzetu ambaye tulikuwa tunamtegemea, tunaenjoy na nyimbo zake. Ongea lolote kwa jamii ambayo wanakufuatilia muda huu.
Mimi naweza nikaongea tu maisha, tufanye sana, lakini tukitambua kwamba sisi ni wapitaji katika hii dunia. Leo kwangu, kesho kwa huyo, kesho kutwa kwa yule. Kwa tunapoishi tukiimba hivi, tuzidi Kuishi tukitengeneza, tukijua baada ya huyu kuna mwingine ambaye anaweza akafuatia, kwa sababu sisi sote ndio njia moja ambayo tutakao kupitia sisi sote. Ndio hivyo, na jamii tuzidi kushirikiana. Ni ndugu yetu amepata msiba na mnajua shida za huku kwa vyovyote ambavyo vinaweza vikawepo, kwa niaba ya kufanya msiba wa ndugu yetu uendelee vizuri na kuwe na heshima nzuri. Nadhani kuna utaratibu, kuna watu ambao wametengeneza mautaratibu wazidi kusupport kwa njia moja ama nyingine.
Sawa, ni kabila gani Mr. Gave? Kuna niliposti kama amefariki, kuna mtu akasema eti sio Mubembe. Kwani Mr.
Ni Mubembe, Mr.
Gave?
Gave ni Mubembe wa Elemiunga.
Okay.
Yeah.
Ale mshibe.
Lakini la jina la yani familia yake ndio mimi sijui nani ile nyumba yao, lakini ni watu wa Elemionga.
Okay. Okay. Sawa, una lolote la kuambia wasanii pamoja na mamedia zote za Marekani, za Nyarugusu na za Kongo na sehemu zingine?
Ya, mimi nilitaka niwaambie kitu kimoja wasanii ndugu zetu wa Nyarugusu wa Marekani. Kwanza tunashukuru kwa hatua ambao wanaifanya, kwa sababu tunafuatilia mtandaoni na grupu ambazo nilikuwa nafuatilia fuatilia. Bado kunaweza kuwa mtu ambaye hajafanya chochote kuhusu msiba, hata pole ni support kubwa kwa kipindi hiki kigumu ambacho watu wanapitia. Ya, na kingine nilitaka tuoneshe show love kwa familia na kwa sanaa ya hapa. Unajua sisi huwa tunajichukuliaga wa kawaida, lakini Nyarugusu inategemewa sana kwenye mziki wa Kivu sana, inategemewa sana kwenye mziki wa Kivu.
Kabisa.
Nikiongea Nyarugusu mimi naongea na Marekani, umeona ya mtanisame, sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo nilitaka tuoneshe ile show love, kama kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakaja, kwa sababu nisikia sununu, kama kuna wasanii ambao wanaweza wakaja tuishi pamoja kwa kukaa na familia ya ndugu na kufanya mazishi ya ndugu yetu star wetu, waje tuendelee tukiomboleza kwa pamoja. Itakuwa jambo nzuri sana ambalo litatusaidia na litatuvuta machozi na itavuta familia pia machozi. Unaona, ndio hivyo, waje kwa wingi, waje waoneshe show love kwa msanii. Itakuwa kitu ambacho kitajenga picha nzuri kwa sanaa ya Kivu.
Okay.
Na media pia waje, kwa sababu huku kwetu kuna uhaba wa media. Mimi nilitaka media online na wenyewe kama wanaweza wakafunga safari waje huku mara kwa mara, kwa sababu pale media zipo, lakini wanafuatiliwa, lakini hawawezi wakafuatiliwa kama sisi tunafuatiliwa. Na msiba wa Gave ni msiba ambao sisi tunatakiwa tuvalie njuga watu, ili mradi wapate taarifa sehemu zozote zile. Unajua, na siku hizi shida ya mtandao huku ni kero sana kwa wananchi. Yaani kuna baadhi kutoka hapa kwenda Baraka huko kote hakuna mtandao. Kwa ndio hivyo tunaishi, tunapitia kipindi kigumu sana. Lakini nyinyi ambao mlikuwa na mtandao, perhaps mnaweza mkaposti mambo na watu wengine wakaona kupitia nyinyi. Umeona, ndio hicho ambacho ningeomba media na wasanii wa Nyarugusu, wanasanaa wote tujumuike pamoja ili tumsindikize ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele.
Okay. Ratiba yote ya mazishi inatolewa au bado?
Ratiba ya mazishi haijatolewa, lakini nikizani itatolewa leo, nitawajuza.
Okay. Sawa kijana BAMRISHO, nisikuchoshe ndugu yangu. Tunatoa pole kwa familia, lakini pia kwa marafiki, management kwa jumla na wasanii, hata media. In short, wanasanaa wote tujipe pole. Labda una lolote kuongea, sikupe muda wa mwisho kuongea kama una.
Mimi nitasema tu ni hivyo hivyo nilipoongea hapo, nikizani nimeshaongea mengi na mengine bado msiba ndo umeanza, tutakuwa tunazidi kujuzana yatakayoendelea.
Sawa. Asante kwa muda wako.
Haya, asante sana.
Ndio watazamaji, nimefanya mazungumzo na ndugu yangu BAMRISHO. Pia hapa ni ndugu yangu kabisa, niseme kaka yangu kwa sababu tuna mawasiliano ya muda mrefu. Ni mtu ambaye anasupport sana sanaa yetu.
Ni usiku hapa kwangu, niko Indianapolis, as you can see ni nje usiku kabisa. Ilibidi nimtafute kwa sababu ya mazingira yalikuwa sio mazuri, nikaona tena ndani siwezi kusumbua watu wamelala, lakini pia majira ya Kongo ikabidi tu nijitahidi nikae nikuletee habari ndugu mtazamaji, ili usikie kilichojiri huko Kongo, kifo cha ndugu yetu ilikuwaje. Hii hapa ni Stone TV, endelea kutusapoti, lakini pia kaa karibu na TV yetu kwa kupata taarifa nyingi kila wakati. Mimi ni Shabani Osée, tuko bien kutokea hapa hapa USA, maeneo ya Indianapolis ndio napatikana kwa sasa hivi. Tuko bien, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.